Haleluya! Wapendwa, sikia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika kamwe. Toleka.
Karibu tusherekee pamoja na wahitimu wetu. Karibuni sana. Hotuba hii ni kwa niaba ya PCCISM na imesainiwa na Missionary Silas Banza kwa ajili ya International School of Ministry. Mungu awabariki sana.
Ni kitu kikubwa sana tulichokuwa nacho hapa. Niseme kwamba ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, habari ya uhitimu na habari ya ufaulu katika masomo ni swala kubwa sana, ni swala ajabu kabisa katika kufikiria. Na unajua Ukristo ndio umelibeba jambo hili. Kwa hiyo kila kitu kinatazama katika Ukristo kama shule. Hali hii ni ile ambayo kwa lugha ya kigeni wanasema the patrol way au wanasema kama the model way. Yaani hii ni kitu kilichofanywa tu rasmi, lakini kwa ujumla Ukristo ni shule.
Amen.
Inahusika na mambo ya elimu, na elimu ni elimu ya Mungu.
Amen.
Kwa habari ya maarifa na kwa habari ya fahamu. Iko hivi, tangu pale mtu anapokuwa ameokoka anakuwa ameingia darasa, na ndio maana wanasema wanafunzi wa Yesu Kristo, discipleship. Yaani anapokuwa ameingia hapo analazimika, lazima afundishwe tu. Hata Yesu Kristo alipochukulia wanafunzi 12 waliingia shule. Kwa hiyo wakaanza wakaenda naye, na wengine wakawa wanaingia ingia, wala aliwafanya rasmi kama hao walivyofanya. Lakini wengine wote pia walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo, wakiwa ni 70 au wakiwa 500 au wakiwa hata makundi makubwa, walikuwa wanahesabiwa kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo habari ya Ukristo ni habari ya elimu, na pasipo elimu au pasipo maarifa na pasipo kwa ujumla ufahamu, wokovu huo hauwezekani. Kwa hiyo njia yote nzima inahusika hivyo. Kwa hiyo kitendo hiki kilichofanyika hapa ni kikubwa sana. Sasa hawa ni wale wanaoandaliwa kuwa producers. Yaani watakapotoka wakatoe na kufundisha na kufundisha na kufundisha kule. Na kila mmoja mahali pake anatakiwa kutembea kama mwalimu hadi anavyokuwa anaendelea kujifunza. Kwa hiyo ni kujifunza na kufundishwa, ni kujifunza na kufundishwa. Na mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu Kristo akiwa ametangulia ameweka ule msingi, lakini Roho Mtakatifu anabaki akitimiza jambo. Unasikia kwamba mtafundishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo haya ni ya muhimu sana. Iko hivi, mtu anapookoka huwa kuna vigezo vipo, huwa kuna misingi fulani hivi kama majira saba. Majira saba huwa inaanzia na imani. Mtu anaanza katika imani, na mtu akipokea imani, unakuta watu walipopokea imani mwanzoni anachemka na anachemka sana, anatembea na ile imani, anafika hata mahali pengine wengine walidhani hata kwamba kwa sababu amepata imani katika Mungu hawataki hata kunywa dawa. Habari ya kunywa dawa ya hospitali wanakataa. Habari ya kuwa uangalifu kwamba arudi masaa fulani kwa ajili ya usalama wake hataki. Anatembea tu hata usiku katikati ya ajali kitu chochote, kwa sababu walitengewa katika imani. Halafu inapotoka pale inakuja ngazi ya pili ambayo huwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu, mtu anavamia, anaanza kuwa anasoma neno la Mungu, anapenda sana neno la Mungu, anazunguka huku na kule, anatembea nalo na imani ameshaongezea, na anafika mahali fulani kwa sababu ya neno la Mungu, hata akienda kununua machungwa anataka apate neno la Mungu, anunue machungwa ya njano au ya green. Kwa hiyo watu wanaanza kutumia neno la Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo huwa zinakuja hali za namna, na baadaye kidogo mtu anaingia katika utumishi. Anapoingia katika utumishi anajiona kwamba anafaa kutumika, anaweza kwenda pale pale akatangaza habari za neno la Mungu, akafanya mambo hapa na pale, wanavamia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anaitwa mtumishi. Kweli kimsingi kila mmoja ni mmoja mtumishi, lakini kila mmoja anaweza kujiona huyu ni nabii, huyu ni mtume, huyu na watu wanapatikana vyeo, wanaendelea hivyo. Kwa Hiyo katika utumishi nao kunakuwa na mambo fulani fulani, halafu inaanza masuala, kila mmoja anataka aanzishe kanisa, na mtu yuko tu hapa akisikia tu kidogo ameshakimbia anataka aanze kanisa paruke ili aanze pale. Kwa hiyo kuna moto huu, na moto huu unaendelea, unaingia mahali fulani, unafika mahali fulani, kila mmoja anajisikia na maono, hata kama ana maoni tu anafikiri nayo ni maono, anaruka kusema nina maono, nina maono yangu. Na wengine wanabishana na wachungaji wao kwamba bwana, mimi siwezi kuendelea na wewe, nina maono yangu. Kumbe hana maono, ana maoni tu.
Hallelujah.
Sasa neno hilo linaruka, inakuja upako. Mtu anataka upako, akuelewa upako. Kweli aliona kwa namna fulani, mguso fulani, lakini anavamia upako mpaka hataki kitu kingine, mpaka iwe upako tu. Kwa hiyo naingia katika hiyo sasa, nakwenda iko hivi, huu ni msururu, na unapokuwa unajifunza unateremka, ni majira saba, na wale wasiokaa katika utaratibu ambao nataka kutaja hapa huwa wanakuja kushindwa mwishoni, hata kama walianza vizuri, kwa sababu ijapokuwapo vitu vyote vipo, vipawa na vitu unavyoweza kujihisi unavyo. Sikiliza, wana wa Mungu katika dunia hii hawapotei kwa sababu wamekosa unabii au wamekosa kipawa au wamekosa maono au wamekosa upako au wamekosa neema au wamekosa hisia na ujasiri wa imani au kujisikia kwamba wako tayari ni wajasiri kufungua makanisa. Hivyo vitu wanadamu, wana wa Mungu hawapotei kwa sababu hiyo. Mwana wa Mungu anapoteza na kitu. Nisikize makini, ndio maana ni muhimu sana usikize habari ya shule. Huwa wana wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, hata kama una kipawa cha tembo utapotea.
Hallelujah.
Ukikosa maarifa, hata kama una kipawa cha twiga utapotea tu.
Amen.
Hata kama ukajaribu kipawa ukakiona unacho na ukafufua mfu na ukakwenda ukaenda katika hali hiyo na ukafanya hapa na pale mambo fulani, hutaki maarifa, utapotea tu for sure.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya maarifa ni msingi mkubwa. Nimalizia na hili. Hongereni sana kwa ufaulu. Ninyi ni model way. Na kwa namna hiyo watu wengine wote kadri watakavyoweza kuja, kwa sababu kila mmoja lazima ataingia shule na afaulu. Kwa hiyo uhitimu ni wetu sisi sote. Ndio maana unafika hata unaposikia pale pengine katika kitabu cha Ufunuo inasema kwamba ashindaye, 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 ni ufaulu.
Amen.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Ni ufaulu, ni maarifa. Kwa hiyo ufaulu inahitaji ndoa za Kikristo zifaulu, inahitaji familia zifaulu, inahitaji watumishi wa Mungu wafaulu, inahitaji kila mmoja afaulu, jamii ya Kikristo ifaulu, watumishi wa Mungu wafaulu, manabii wafaulu, mitume wafaulu, na kila mmoja afaulu katika hali yake. Lakini kufaulu kwa namna hiyo huwezi kutokea tu hivi, mpaka uingie katika maarifa.
Amen.
Usipokuwa maarifa utapotea tu, pamoja na kuona vipawa ulivyokuwa navyo. Na ndio maana hata askofu amesema kwamba unaona tuna hali nyingi mbaya sasa hivi. Sio kwamba kwa sababu vipawa vinakosekana, sio kwamba kwa sababu watu hawawezi kuwa jasiri kweli, wanaweza kupiga mikutano kama unavyoweza crusade za ajabu mpaka leo ukakubali, lakini ukija katika habari ya ufaulu wa discipline unakuta ni zero minus.
Amen.
Kwa sababu gani hiyo inatokea? Hawana maarifa. Na ni subject, ni kwamba watu wa Mungu wako subject kupotea wakikosa tu maarifa. Na nisome neno moja, nisaidie msomaji kwa haraka sana. Nisomee mstari wa 13 wa Yeremia 3 na mpaka mstari wa 15, nikuonyeshe wito wa Mungu. The final thing, kitu cha mwisho kinachosawazisha mambo yote ni habari ya maarifa na fahamu.
Amen.
Hii inasaisha ukiwa na miujiza, ukiwa na vipawa, ukiwa na talanta tano kuzidi wengine, what squares up, ile inayo square mambo yote, inayo balance mambo yote ni maarifa na fahamu.
Amen.
Amen.
Ukikosa hilo umeanguka. Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo sasa hivi Tanzania iko kashikashi. Ukija katika vipawa wamo sana, huku kipawa, huku unabii, huku miujiza, huku ni, lakini ukicheki mwenendo wao watapotea wengi.
Amen.
Maarifa ni lazima. Asante kwa kuanzisha chuo hiki. Asante kwa kazi nzuri ya viongozi. Asante kwa shughuli. Lazima tutajihusisha na mambo ya maarifa na shule hii iendelee na itakwenda hapo tulipo Yerusalemu mpaka ulimwengu mzima.
Amen.
Sasa alikosa kunisomea, kwa nini sisome hapa? Nisome kwa haraka sana. Na Mungu anasema hivi: ungama uovu wako tu ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako na njia zako zimekuwa nyingi, kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hukutii sauti yangu Asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitaita mtu mmoja na wa mji mmoja na mwingine na wengine wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Sikiliza makini. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Hii ndiyo maana ya Mungu na kilio cha Mungu. Anatafuta alishe wachungaji wanaotafutwa sasa hivi ambao ni hot cake before the Lord God Almighty. Anaowatafuta, acha wale hao watu ambao wanaokuwa na vitu vingi, wanaokuwa na mawengewenge, kujionyesha manjonjo na vitu vingine, vitu vyote wanaofanya hivyo. Mungu hatafuti watu wa namna hiyo. Anaotafuta wanaomtii yeye, wanaoweza kusikiliza na kubalance mambo ya maisha yao yote mazima, halafu watawalisha watu kwa maarifa na fahamu. Sasa hii inasahihisha mahali kwenye shida, inasahihisha mahali kwenye shida ya imani, kwa sababu kuna watu wengi wamechukua imani kwa makosa, japo wamekuwa nayo na Mungu hajali kwa maana kwamba angekusaidia katika wanafunzi wako kufundishwa tutakaa sawa. Kwa hiyo wako kutumia imani vibaya, neno la Mungu wanatumia vibaya, utumishi wanatumia vibaya, kuanzisha makanisa wanatumia vibaya, maono wanaanzisha ubaya na wanatubu upako wanatumia vibaya. Mwisho wake itakayomaliza majira saba inayokamilisha mwisho ni maarifa na fahamu. Hiyo ina square up, inafanya kila kitu vizuri, utume uje mahali pake vizuri, unabii uje mahali pake vizuri, uaskofu ukae vema, uchungaji ukae vizuri, na ndoa za Kristo zikae vema, na familia za Kristo zikae vema, na utumishi ukae vizuri. Kila kitu kinakaa vizuri kwa njia ya maarifa na fahamu. Pasipo hiyo ni gari isiyokuwa na breki. Unaingia kwenye basi linalokwenda mwendo kasi na halina breki, utaishia kwenye huko kwenye makorongo huko, utaishia huko kwenye nani, kwenye mito, utazama huko. Linakwenda kasi ili unajua ni spidi bwana, tunataka spidi ya kupotea. Kwa hiyo jihadhari na hiyo, na ingia, tuingie wenye kusupport shule hii, support shule hii, kwa sababu itakurudia kwa mafundisho. Na wenye kuingia shule ingia, tukahitimu. Twendeni tukahitimu shule, kwa sababu Mungu anamaanisha kutupa shule, na tulianza shule na tunakwenda na Yesu Kristo, na hivi na hivi, kila mmoja anamuona hapa, hao ni representative tu, lakini shule yenyewe ni ya Roho Mtakatifu. Unashangaa tunafanya kazi. Hongera sana kwa hitimu. Mungu awabariki sana. Asante. God bless you. God bless everybody. Amen. Congrats. Congrats.